Kwenye issue yake anayofanya, pamoja na kwamba tupo nje ya muda kidogo, ukigusia hata sekunde itakuwa vibaya sana. Dancers wa kike namna ambavyo wanapitia labda changamoto mbalimbali hususan kutoka katika familia kama nilivyomuuliza Zuchu. Mimi naamini sana katika ajenda kwenye haya mambo kwa sababu kuna changamoto. Kwako vipi mama, na umetoka nyanda za juu kusini?
Kwenye familia lazima, ukiangalia culture yetu sisi haiamini sana kwenye sanaa. So mimi mwenyewe nimekutana na hizo changamoto, lakini unazichukuaje changamoto kuwa fursa au unazitumiaje changamoto? Hiyo ni jambo jingine. So kwangu mimi siku zote changamoto sioni kama ni kitu kibaya. Changamoto ni kitu ambacho kinaweza kukukuza.
Kukuza, yeah.
So I'm sure sasa hivi Tanzania kuna dancers wa kike wazuri wanafanya vizuri na familia zao zina support. Mimi mwenyewe familia yangu inanisupport sana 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 because nimewaaminisha.
Oh.
Hii ni kazi kama kazi nyingine, ukifanya kwenye misingi mizuri na njia, ukapita njia nzuri, unaweza ukafanikiwa.
Ulichokupo nacho. Angel, mi nimeanza kumuona anafanya dancing toka hatumii simu nzuri, anashuti klipu mbaya. But this day today ana vifaa vingi vya kushuti kuliko hata mimi.
Kweli?
Yes, you understand?
Yeah.
Na yani kila siku anavyozidi kukua anajiongezea kitu kipya, labda anahitaji kununua gimbo, anahitaji kununua nini, kwa sababu anaongeza perfection ya kazi yake ili azidi kuonekana. So wasichana, don't hate on her, follow her to see what you can do, kuvuka level yake au kuwa kama yeye. Ni mfano mzuri, hakuna haja ya kuchukiana, tujifunze kwa watu waliotuzidi. Yeah.